Bo yes, wanakuambia kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini mshahara wa kitu kilicho chema ni kupata maendeleo. Yaani ukiwa unafanya kazi wanahitaji kuona positive impact katika maisha ambayo unazidi kuyaishi kila siku, ukiwa na binadamu ambao wanakuangalia ukiwa katika utendaji wako wa kazi, na pia wakiwa wanakufuatilia katika aina ya maisha ambayo unaishi. Leo hii naomba nikusogezee update kuhusu utajiri wa Luis Jose Miquissone. Hapa tunamzungumzia kijana ambaye amekuwa ni maarufu mno katika soka la Tanzania, lakini aliweza kutoka Bongo kuelekea katika kusaka maisha mengine huko nje katika nchi ya Mafalao, yaani katika nchi ya Misri alipokwenda kusakata kabumbu katika klabu ya Al Ahly. Aliweza kuhama huko na kuelekea katika nchi ya Saudia. Tunajua nini maana ya Saudia kwa sasa hivi katika soka. Ni watu ambao wameamua kuwekeza pesa nyingi zaidi katika upande wa michezo ili kuweza kulikuza soka lao kabisa katika ulimwengu huu, na wao wanahitaji kutambulika kwamba wanazo timu na wanao uwezo wa kushindana aidha katika kombe la dunia na katika michuano mbalimbali. Leo hii Luis Jose Miquissone ameweza kulaunch out picha ya nyumba yake kali matata, lakini pia ameweza kulaunch kuwa anamiliki boti ya kufanyia sherehe au starehe mbalimbali, lakini pia anayo magari kadha wa kadha ya kifahari. Na hayo yote ni kwamba ameweza kuthibitisha kuwa ameyapata katika kupitia kazi yake na kazi yake ambayo ni soka. Hivyo basi ni kijana ambaye yupo na umri wa miaka 27, anaweza kutuinspire wengi kuwa ukiwa katika mazingira yako ya harakati, jitahidi kutumia pesa yako fresh kabisa ili uweze kuwa na manufaa ambayo ni positive katika jamii na kwako pia. Asante.